Yaani ndo bado unafunua ndugu yangu. Vipi wewe? Yeremia 1 mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Ukisoma mstari wa 13, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria yenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona mfuto wa mlozi. 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia neno lake ili alitimize. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Katika maisha ya mwanadamu kuna neno la Mungu ambalo limepelekea uzaliwe uje duniani. Liko neno limepelekea uwe na jinsia ulionayo, na hilo ndilo Mungu analiangalia ili alitimize. Uwepo wako duniani kuna neno ambalo Mungu amelikusudia, na yeye anapokuona analiangalia neno lake, kwamba neno langu kwa huyu ni ili awe nani. Hapa ni Yeremia ambaye neno la Mungu kwa Yeremia ilikuwa ni kumfanya kuwa nabii wa mataifa. Neno la Mungu kwa Yeremia ni kumfanya kuwa na ujasiri. Neno la Mungu kwa Yeremia ni kumfanya kuwa na maisha ya utauwa. Biblia inasema ametengeneza mema yote ili tupate kuenenda nayo. Sasa Yeremia ni kama sisi ambao tuko mahali hapa. Yeremia ana mambo ambayo anajioji. Ndani anasikia wito, nje anaona matatizo. Ndani anasikia wito, nje anaona vikwazo. Ndani anasikia wito, nje anaona ukuta. Wito unaokuja ndani ni neno la Bwana. Neno la Bwana analisikia kwa ndani linasema, Yeremia wewe ni nabii. Yeremia wewe ni nabii. Yeremia kaa tuongee. Yeremia kaa tuongee. Akijiangalia sasa yeye Yeremia anajiona yeye ni mtoto, anajiona hawezi kusema, anajiona ni duni, anajiona hafai, anajiona hawezi kuwa nabii. Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza Yeremia, kabla hujatoka tumboni nimekujua na nimekutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Mimi niliyekuweka tumboni nimekuweka pia uwe nabii wa mataifa. Kama hakuna mtu aliyeweza kukudhuru tumboni, hakuna atakayeweza kukudhuru duniani. Kama hakuna mtu aliweza kukusaidia tumboni, hakuna mtu atakusaidia duniani. Mimi ndiye msaada wako, mimi ndiye baba yako, mimi ndiye Mungu wako. Tazama, nimekuweka. Sema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa Mungu anaondoa mashaka ndani ya moyo wa mtu yule mwenye wito, yule ambaye ndani yake panasikika sauti za Mungu, yule ambaye ndani yake anasikia wito wa Mungu. Akiangalia mazingira ni magumu, akiangalia mazingira ni mabaya, akiangalia mazingira hayamruhusu Enenda na huo wito, maana anakuta kila kitu kilichoko kinachomzunguka kinakinzana, kinapishana, kiko kinyume na wito. Na tabu moja kubwa ya mwanadamu, je, nikiamua kupita njia hii, nani atanilisha? Je, nikiamua kupita njia hii, nani atanivika? Je, nikiamua kupita njia hii, nani atanisaidia? Je, nikiamua kupita njia hii, nani atanitendea? Nabii Yeremia anaambiwa na Mungu, tazama nimekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha kusema mimi ni mtoto, mimi nimekuweka. Kanisa letu ni kubwa, linakosa ujasiri pale ambapo tunapofikia kwenye magumu, tunataka kuwa kama wale waliokwisha fanikiwa. Mimi kama sina ndoa, lakini nimebale. Wewe mwenzangu una ndoa, nami nikataka niwe kama wewe, kazini tafanya uasherati, kwa sababu si wakati. Sisi tunapoitwa na Mungu huwa tunatazama haraka sana kwamba Mungu, mbona nikianza hii kazi takula nini? Mbona wale wanafanya kazi lakini wanakula? Wale ni kweli wanafanya kazi yako lakini wanavaa. Wale ni kweli wanafanya kazi yako lakini umewabariki. Sasa mimi nikisema na mimi nifanye hivyo itakuwaje? Umesahau tu jambo moja kwamba hata wale unawaona hawakuanzia hapo, walianza kusikia wito katika mazingira magumu yamkini zaidi hata ya hayo yako, ila wakaufuata, wakaliangalia lile neno la Mungu wakalifuata. Tukilifuata neno ambalo Mungu amewekeza mioyoni, moyoni amewekeza omba sana, moyoni amewekeza wewe ni nabii, moyoni amekuwekezea kahubiri sana, moyoni amekuwekezea onya watu, moyoni amewekeza jitoe sana sadaka, moyoni kuna kitu Mungu amewekeza, unakisikia imba sana, unakisikia kakeshe, unakisikia ndani kinafurukuta. Wewe si wa kawaida, wewe ni mtu wangu, nataka kukutumia duniani. Ukuja duniani kwa sababu tu uangalie dunia. Mimi nina kusudi. Ajira ya kwanza ni kuitwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, enendeni, hakumchagua hata mmoja, akasema wote, ajira yenu ya kwanza, enendeni ulimwenguni. Hiyo ni ajira yenye malipo kuliko ajira zote utakazofanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna biashara ya kwanza yenye thamani ni biashara ya kutangaza neno la Mungu. Hakuna mahali utalipwa malipo makubwa kuliko yale au itakayolingana na yale utakayoyalipa kwa kutangaza neno la Mungu. Tangazo la neno la Mungu lina malipo makubwa hapa duniani na kisha mbinguni. Kwa hiyo ajira ya kwanza, watu wa Mungu, ni kuitwa. Akikuchagua wewe unayo kazi. Asiwepo kati yetu kusema sina kazi. Ajira yetu ya kwanza imechaguliwa, nimtangaze Kristo. Yeye amesema atanilisha, yeye amesema atanivika, yeye amesema mabaya na magumu yaliyoko mbele yangu anayajua. Yeye amesema hakuna hata unywele wangu mmoja utadondoka chini. Yeye amesema nitakuwa na umri mkamilifu kama mganda wa ngano. Yeye ameniahidi ya kwamba michongoma na miiba ingawa iko mbele yangu, lakini hata hivyo nisiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akifika hapo, na kuambieni ukweli, tunachokihangaikia sisi, nani mwenye 1000 alipe? Au hela, niseme mtu mwenye hela ya noti yoyote, nipe tu kwa haraka, kwa haraka nipe. Unaona hii hela? Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Simba, chukua hela. Mwingine hii hela. Then kichukua hela. Ehe, mwingine hii hapa hela. Chukua hela. Ndicho tunachofanya. Mungu siku zote anatupa alichotupa.
Hata leo anakupa alichokupa. Kama utakuwa na masikio ya kusikia, shika unachoambiwa. Maana hata ukivurugikiwa sana, ukapiga magoti, ukafunga sabakavu, ukamwambia Mungu, kwa nini niko hivi? Atakurudisha pale ulipopata neno la bure tu bila hata sabakavu. Atakwambia anzia pale. Sasa ni vema sana tusirudi kumwomba Mungu alichokishatupa. Tushikilie, tushikilie. Hapa nishaokoka, hapa sitoki. Yaani hapa kwenye wokovu ni uwe. Alafu ukinipa na huduma hapa kwenye huduma sitoki. Yaani hapa utaniua. Ukinipa na karama hii karama siachii. Hivyo hivyo ndo hatua, ndo hatua. Hatimaye unang'ara na watu wakikutazama wanasema ningekuwa kama yule ningehubiri Injili. Wakizani yaani wewe umeanza tu kuhubiri vikatokea. Hapana, ni kutunza neno unaloambiwa. Inawezekana hili neno ndio uliloambiwa kipindi unaingia kanisani mara ya kwanza, umetoka kuokoka, neno Yeremia. Leo neno unalopewa baada ya kumwambia Mungu sema nami, Mungu sielewi, Mungu ni nini shida, Mungu niambie makosa yangu, unaambiwa tena Yeremia. Kumbe ungeshika Yeremia tangu zamani, leo Mungu angekuwa amekuweka mahali pa juu palipoinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana kabisa, Jumapili unapewa ulicho nacho. Jumatano tukija tunapewa tulicho nacho. Tunakuja kupewa tulicho nacho kwa sababu hatukifanyii kazi. Mungu anasema niwape nini? Mnataka nini? Neno hilo mlilonalo. Tunataka neno hilo hilo mlilonalo. Ukiangalia ongezeko la rohoni hamna, karama za rohoni hamna, nguvu za Mungu hamna. Tukija tu Mungu asema lile lile, maana hamjafanyia kazi hapa hapa kwanza, ni lile lile. Tutakaa miaka hakuna ongezeko, kwa sababu ndani ya mioyo yetu tuna neno ambalo bado hatujalishika. Tuna neno ambalo bado hatujalishika. Neno gani? Mimi nimetumwa kwa kusudi moja. Mtu yeyote ambaye anataka kusikia na asikie. Nina uinjilisti, mimi ni mchungaji. Huduma zingine ambazo hazijajulikana sizisemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina karama ya kupambanua roho, nina karama ya uponyaji, nina karama ya kutafsiri lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mengine ni yangu. Hivi vyote vitatu vinasaidia jambo moja tu, niamshe kanisa la Mungu kwa kuwaweka watu mahali pao. Niamshe kanisa la Mungu kwa kuwaweka watu mahali pao. Hata kama umekuja hapa huelewi wewe ni nani, kwa nini umezaliwa, kwa nini nini, hapa utafahamu wewe ni nani, utafahamu kwa nini uko, utafahamu kusudi lako, labda ushindwe wewe. Kwa sababu ikikwambia wewe ni mwinjilisti, tafuta material. Nenda kwa uinjilisti, nenda hata chuo, soma, soma, chuo uinjilisti ni nini? Tafuta madini, funga, maana umejua kusudi ni hapa. Wekeza kwenye kusudi. Yeremia anaambiwa wewe acha mahangaiko, wekeza kwenye unabii. Mimi bado mtoto, utakuwa mtu mzima, alafu kija kwangu utakwambia wewe ni nabii pale pale. Kwa bora uanze mapema Yeremia. Wewe sio mtoto Yeremia, anza mapema, anza kusudi mapema. Ukijua kusudi la Mungu kwako, ling'ang'anie mapema, usisubiri kupoteza muda. Yeremia anasema mimi ni mtoto. Mungu anamwambia hakuna. Nani alikwambia mimi ni mtoto? Tangu tumboni haujawa hata mtoto, bado ni kijusi. Mimi nimeweka kusudi, ingewezekana na kulianzia tumboni kulitenda. Kwa hiyo usiogope. Yesu alitenda kazi akiwa tumboni. Yohana Mbatizaji alitenda kazi tangu tumboni. Maandiko yanaeleza wazi, walitenda kazi wakiwa bado tumboni. Kwa hiyo hakuna mtu anayesema mimi ni mdogo, wala hakuna mtu anasema mimi sina hela. Tunaona kina Gideoni hawakuwa na kitu, lakini Mungu akawaambia nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe wana wa Israeli na mkono wa Midian. Walikuwa na nini? Walikuwa na neno. Neno gani? Neno linalosema ndani yangu nasikia Mungu wangu hawezi kuteswa na Wamidian. Akasema yuko wapi yule Mungu tuliyehadithiwa habari zake? Ndiyo maswali aliyoleta malaika. Nisikilize, usilale unatafakari mambo ya dunia, lala unatafakari mambo ya Mungu. Kukua kwa mtu kuko kwenye kutafakari. Hebu nikutolee mfano wa kawaida ila mchafu. Uko tayari tutoe mfano mchafu?
Sema yeye. Hiyo vipi? Labda Aileen njoo. Wewe utasimama hapo uangalie. Unamwona huyo Aileen eh? Itika basi hapo ndiye vipi? Acheni hizo bwana. Mnamwona Aileen? Aileen huyo hapo, labda yuko anashuhudia lakini hapo, au kuna jambo yuko anazungumza au yuko anaimba kwaya. Pale Samuel awe ananimulika lakini anamtafakari Aileen. Angalia mapua yake pale. Angalia maziwa yake. Afu ameumbika. Ghafla Samuel mwili wake utainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya dakika mbili atajikuta tayari fahamu zake, fikra zake zimetekwa na pepo la zinaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo akija mtu mwingine, labda nitulie mfano nani, akasimama hapa, ni hivyo hivyo, labda akaja akasimama hapo, jana mligombana, aliangalie ili nimeokoka lini? No, huyu anaokoka moyoni, lakini huyu anaokoka. Ghafla roho ya kuua inakuvaa na unamuua hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafakari inakuvuta, inakuexpand, inakuongeza, inakukuza kile unacho ukitafakari. Ukitafakari mapenzi unakuwa mapenzi. Ukitafakari Mungu, uweza wa Mungu, maarifa na hekima ya Mungu inaongezeka ndani yako. Ukitafakari dunia, uweza, fikra, hekima za dunia hii, jinsi ya kukopa, jinsi ya kudhulumu, jinsi ya kuiba, inakuja yenyewe. Ngoja tuone, ngoja niende kwa yule nikamwambie nina mgonjwa nyumbani, yuko mahututi, nahitaji 10,000 atanipa. Akili imetoa wapi? Umetafakari mambo ya dunia. Mungu wa dunia anakupa akili, anakwambia wewe unakosaje hela? Huwezi kukosa hela bana, inuka twende zetu pale. Au unapata maarifa kwa nini? Umeexpand, umeongezeka viwango vya huyo uliyetafakari. Kwa wapendwa, unapokaa popote, vuta fikra za Mungu alivyo mkuu, Mungu alivyokuita, Mungu alivyokupitisha magumu, Mungu alivyokukatisha mpaka hapo ulipo. Usitafakari jana mbona hivi. Sema Mungu aliyenitoa tumboni, Mungu aliyenivusha ajali, Mungu aliyenivusha pale, Mungu aliyenilisha pale, Mungu aliyenivika pale, Mungu aliyenipeleka pale, Mungu aliyenipitisha pale, Mungu akaniweka pale, na sasa niko hapa. Mungu ni mkuu. Katika tafakari hiyo, hauta siku moja hautaacha kumheshimu Mungu. Siku zote utamwona Mungu anastahili. Sasa shida yetu ni pale ambapo tunatazama mabaya, tukizani hatujatenda dhambi. Ukitazama mabaya yanainuka, mabaya ndani yako yanakuwa na ukubwa, yanakuwa na shetani ukimtafakari anakuwa. Mwisho wa siku unasema Mungu anaweza, lakini hili lazima nitoe rushwa. Mungu anaweza, lakini hili lazima tu nimsujudie shetani kidogo. Mungu anaweza, lakini kwa nini leo unaona kwamba hili hawezi? Ni kwa sababu umelitafakari kwa njia hasi, umelitafakari kwa njia chanya ya uwezo wa Mungu alivyovusha wana wa Israeli jangwani. Lazima na hilo ungeliambia, sikiliza, si lazima nivuke hapa. Kama imeandikwa kuvuka navuka, kama imeandikwa sivuki sivuki, lakini mimi simtendi Mungu dhambi. Utavuka. Utaona umevuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona umevuka. Kama ni kifo na nife, kama ni kufa nife, lakini mimi simtendi Mungu dhambi. Utaona umevuka. Watu wa Mungu, hakuna mtu anakufa Mungu hajajua. Hakuna mtu anakufa Mungu hajui. Hakuna mtu anakufa Mungu hajaona. Haipo. Yaani Mungu hesabu zetu sio tu hesabu za watu. Hadi macho yetu anajua hesabu yake, nywele anajua hesabu yake. Mtu haanguki, baba hajui. Kumbe siri iliyopo, shetani anatumia hofu ya mauti, na sisi tunaambiwa yeye amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kumbe hofu ya mauti haitakiwi itawale moyo wangu. Moyo wangu natakiwa nijue kwamba pana magumu, pana magonjwa, pana nini, sifi. Mimi nina uzima wa milele. Hata mwili huu ukichakaa, utachakaa mwili, lakini mimi ni roho. Umevuka na utaanza kuona nuru ya Mungu maishani mwako. Sasa nini tunaangalia? Mungu anachukizwa Na vile tunavyoenenda hatuoni. Naomba mtu mmoja anisomee Marko 8:18. Marko 8:18.
8. Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki.
Endelea.
Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua mikanda mingapi? Mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamfahamu bado?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku zote anataka tuwe na macho ya rohoni katika kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu. Hata kama umepitia gumu, litafakari kwa macho ya roho, utaelewa kitu gani Mungu anasema. Hata kama umepitia jepesi, umepata baraka, litafakari kwa sura ya rohoni. Hapa walikuwa wanajadili vibaya, wanagombana na kuchukua mikate. Akawaambia, ninyi mna macho ya kuona lakini hamuoni, na masikio ya kusikia lakini hamsikii wala hamfahamu. Kwa sababu mimi mbele yenu tukiwa wote hatuelewi, hakuna duka, hakuna chochote, hakuna shamba, hatukula. Wakasema tulikula. Hamjafahamu? Duka gani lingeuza vitu kiasi gani? Hata ungesomelea mikate asubuhi hadi jioni, huwezi kulisha watu 10,000 wewe. Watu 10,000 ni bekari, tena iungurume mashine asubuhi mpaka jioni, ndio watu utawalisha. Watu 1,000 wenyewe ni kivumbi, wapendwa. Maana hata kama pale jangwani palikuwa na maduka yote yangeisha vyakula na watu wasingetosheka kula, lakini Mungu wa ajabu anawauliza maswali. Hakuna mahali kupita wewe pagumu ambapo hapawezekani Mungu akuvushe. Sasa hapo patafakari unapopita kwenye magumu. Wamefika kwenye gumu la pili, anawaambia tafakarini lile gumu la pale, bado hamjafahamu. Maana yake na hili nitalivusha kama pale. Bado ni yule yule jana, leo na hata milele, na uaminifu wangu ni kizazi mpaka kizazi. Mimi sio Mungu wa Israeli kwa maana ya wale wa kina wa Yakobo, mimi ni Mungu wa Israeli kwa agano. Maana yake kila atakayemwamini Israeli mimi ninamkomboa. Mungu sio Mungu wa Israeli kwa maana Israeli watoto wa Yakobo. Mungu ni Mungu wa Israeli kwa agano. Kila atakayeliitia jina langu ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni wa jana, leo na milele. Mungu habadiliki. Neno habadiliki maana yake yeye hakuna mahali alimsusa mwanadamu. Unatenda makosa mangapi wewe? Lakini inafika mahali Mungu anaangalia anasema, ah, ni dhaifu. Unashangaa umefanikiwa tu. Umefanikiwa tu. Umefanikiwa tu. Si jambo rahisi, lakini Mungu anakutendea. Sasa nini nasema? Kakae kwenye wito. Mambo yote fanya, lakini cha kwanza jambo la hili ndo kazi kubwa. Haya nafanya, natafuta mkate, naenda huku natafuta nguo, natafuta watoto wale, naenda huku sijui natafuta nini, vyote natafuta heshima. Lakini kuna jambo hapa pia, hili ndio la kwanza litapoteza muda wangu, hili ndio la kwanza litapoteza nguvu zangu, hili ndio la kwanza nitafunga nikijiombea, hili ndio la kwanza sitalala, nitakesha, hili ndio la kwanza nifanikiwe katika hili. Kuna jambo la kwanza ni ule wito wako. Kile Mungu anakusukuma kufanya ndani. Ndio sasa tafuteni kwanza. Ufalme ni nini? Ufalme ni kile ulichopewa. Anasema tazama ufalme wa Mungu uko wapi?
Ndani yetu, ndani yetu.
Uko wapi? Ufalme wa Mungu uko ndani yenu, maana yake kuna neno Mungu amehifadhi ndani yako. Hilo ndio ufalme, na hilo ndio litakalokulisha, litakalokunywesha. Tajiri gani leo anakula kwa jasho? Nitajie mmoja. Tajiri gani ambaye leo ana utajiri wake kwa jasho? Utajiri. Matajiri wote wanashindwa wamekaa, wanashindwa wamelala, wanashindwa kwenye kompyuta, wanakunywa juisi.
Lakini ndio wa matajiri. Wale wanaoshinda wanafanya kazi ngumu, sio matajiri, maskini. Mungu anasema ndani yako nimeweka ufalme. Maana yake nimeweka nguvu ya kuagiza, nimeweka nguvu ambazo baraka hizo zote zitawafuata na kuwapata mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu. Sauti ipi? Ni ile wito unaosikia ndani, ifuatilie, maana baraka zitakufuata. Ambapo Mungu anaposema unatakiwa ung'ang'anie, ndio uzima. Sikilizeni, mkiona wageni wengi mna masikio magumu. Mungu akiona watu wana masikio magumu anatuma wageni, anatuma. Alafu mgeni akija anachozungumza, hata angesimama Esther tungeambiwa zaidi ya hicho. Sio kwa sababu Mungu hataki kumpa madini ya kuambia nini, anawafundisha kwamba mnachokidharau hapa ndio hicho hicho, ndio hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hicho hicho. Mimi hakuna siku nilikataa neno la mtu la upendo. Tito, nimeambiwa na Mungu na neno, sina neno. Tito, nimeambiwa na Mungu na jambo, sina jambo. Roho Mtakatifu akaniambia wewe acha ujinga. Si una hili. Ili alimuhusu. Linamuhusu si ndugu yako katika roho hii. Ili la muhimu sana. Mwambie, nikamwambia. Bwana ulinifuata mara mbili lakini kweli na jambo la mwili hili hapa. Akaambia mimi nimesukumwa sana, ngoja nitaliangalia. Akaja akaniambia, Tito, hili jambo sasa Mungu ameniambia hivi hivi hivi. Mimi nikagoma. Mambo yakawa mabaya, mambo yakazoba, nikapoteza hela nyingi, nikapoteza hela nyingi, panda magari, panda magari, kodi maboda. Mimi nishawahi kukodi boda boda asubuhi mpaka jioni, inanizungusha tu. Sasa sitaki kusema mengi. Mwisho wa siku gharama nyingi zimepotea, sielewi. Nimefika mahali sana naona bora nivyo. Ndio nikarudi nikasema sasa Mungu, sili, sinywi, sikai, silali, tasimama naomba mpaka unijibu. Na usiponijibu basi itatokea kuna mtu mmoja duniani wa kwanza alikufa amesimama. Sili wala sinywi wala sikai. Nikaanza kuomba. Niliomba siku ya kwanza na usiku wake nikachoka sana. Yaani kwa kweli mimi nishawahi kulala nimesimama tena usingizi mzuri na ndoto. Afu nikiamka nimesimama. Wewe siku ya tatu Mungu akasema na mimi siku ya tatu. Ya tatu ya nne, asubuhi ya siku ya tatu, maana ya nne ni 1 2 3. Asubuhi ile ndio Mungu akasema. Unajua niambia nini? Kile kile ambacho yule mpendwa alikuja akaniambia, kila hisi sijafunga. Ndio alichoniambia. Akaniambia sasa nikachoka sana. Ndio kama mtu ambaye amepigwa. Nikasema, kwani ningeshika pale pale kabla sijateseka huku kote, ingenisumbua nini? Ingenisumbua nini? Kuliko huku kote nimelandalanda, nimepoteza hela, nimefunga hivi hapa hata na vidonda vya tumbo vinaweza vikanichia, maana mfungo wenyewe sio wa kimungu. Ni mfungo wa mateso tu, nimejisusa nife. Ni kama kujinyonga, maana nishajisemea, asiponijibu basi sikai. Yaani ilikuwa ni mfungo wa kibinadamu, lakini anakuja kwa rehema zake, ananijibu lile lile. Usije ukadharau eti uwepo wako hapa, si kanisani tu. Kuingia hapa na kukaa hivyo, amani inaendelea hivi. Ni mkono wa Bwana ili usikie jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si rahisi. Si rahisi, ungekuwa unaona yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Si rahisi watu 10 kukusanyika pamoja kwa ajili ya neno la Mungu. Nchi hii haipo. Kuna mkono wa Mungu. Kuna mkono wa Mungu. Mnakusanyikia wapi hapa? Wewe una matatizo yako na nyumbani kwako, wewe una matatizo yako na nyumbani kwako, wewe matatizo yako na nyumbani kwako. Lini mtakaa kikao cha kusema tukaja? Wewe haiwezekani. Haiwezekani. Ujue kuna mkono wa Mungu hapa. Mtu mwenye familia ulete hapa, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Hii kuna mkono wa Mungu. Ili iweje usikie kwamba Mungu anachotaka kwako, usihangaike. Yeremia anaambiwa, tazama nimekuweka. Wewe umewekwa wapi? Kang'ang'anie. Kafanye kwa ubora. Katende kwa ubora ulichopewa. Na Mungu amekuweka wapi? Kang'ang'anie. Kuna safari unakwenda, kuna mahali utakuja utakuwa kama tajiri.
Utakuwa kama tajiri, kwa maana kila jambo litaenda bila wewe kuliendesha. Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako itaendesha mambo bila wewe kuhusika. Kama jinsi tajiri anavyowekeza kwa jasho, miradi, miradi, miradi kwa jasho na maumivu makali. Akishakumaliza kuweka miradi, anaweka wakurugenzi, sio anaweka nini, na mikataba maalum kwamba mkataba hii kampuni ikifilisika wa kwanza kufungwa ni wewe. Haya na wadhamini hawa. Akishamaliza kuweka kila kitu safi, tajiri hawazi hela. Tajiri anakaa analetewa hela. Watu wanamfuata, halo kuna mzigo, halo kuna mzigo, nampunguzia bei. Tajiri mzigo wa China unamfuata hapa Dar es Salaam, amekaa, haendi China, hapigi simu China, hafanyi chochote China. Mzigo wa China unamtafuta tajiri wa Dar es Salaam kwamba halo tuna mzigo, halo tuna hiki, tunampunguzia bei mpendwa, hamna shida mpendwa, tukuagizie kontena ngapi? Wanamsihi. Kwa nini? Aliwekeza. Wekeza ulipopangiwa na Mungu. Kila mtu hapa ana neno ndani yake linafurukuta. Acha kuhangaikia mambo yoyote, hangaikia hilo neno linalofurukuta, utamwona Mungu. Na maombi haya si kwa sababu tuna matatizo, si tunaomba kwa sababu tupate uwezo, tupate mamlaka, tupate ujasiri wa kuketi mahali petu ambapo Mungu ametukusudia tangu tumboni kwamba tuketi, ili tufanye tuyapende mapenzi ya Mungu. Kutenda mapenzi ya Mungu ndio tunachokihangaikia. Mungu nipe nguvu nikatende mapenzi yako. Ndoa unaiombea iweje? Ili iwe nzuri nipate nguvu ya kutenda mapenzi ya Mungu. Isikwaze. Kwa nini tunaombea uchumi? Ili iwe nzuri nipate nguvu ya kutafakari mapenzi ya Mungu. Kwa kile tunachokiombea ni ili tupate uwezo na nguvu. Kule Katoliki tunafundishwa kuombea chakula hivi. Kama ni kwa jina la Baba na Mwana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Baba, bariki hiki chakula. Bariki na liki dada. Tunapokila kuna maneno lazima yaseme, kitupatie nguvu ya kutumikia vema. Hayo ni maneno padri anakuambia lazima yawemo. Mambo matatu. Tupate nguvu ya kutumikia vema. Ukiombea chakula vyovyote unavyoweza, haya maneno matatu kakosa, wewe sio Mkatoliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho ya awali pale unakanyaga tu pap kwenye komunio. Cha kwanza kuombea chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli maisha yetu tule, tunywe, tuvae ili tupate nguvu ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mmoja